Usiku wa jana pale Kidimbwi palikuwa hapatoshi kwa sababu palikuwa pana shughuli ya uzinduzi wa ni EP ama album ya Mbosso, moja kati ya hiko. Diamond ana wadau wengi sana akiwemo Haji Manara. Sasa kubwa kati ya vitu vyote ambavyo vimetokea siku ya jana ni hii picha kuweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya mke wa Haji Manara kuonekana akiwa amekaa katika mkao wa kukunja nne anachezea zake simu, lakini mapaja yake yalikuwa yako hadharani kweli kweli. Ukizingatia huyu ni mtoto wa Kiislamu lakini pia ameolewa. Okay. Ukizingatia ni mtoto wa Kiislamu alafu pia ameolewa na huyu Haji Manara mshika dini. Sasa hapa ikazua maneno mengi sana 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 kwenye mitandao huko kwamba inakuwaje bana mke wa Haji Manara anakuwa anashindwa kujisitiri kiasi hiki wakati tumeshazoea kuona Manara akiwa yuko na stara zake. Huyu dada bana ana mtoto mdogo huyu hapo, mtoto wake ana miaka kama miwili na kitu hivi, amezaa na Yogobit. Huyu ni producer ambaye pia ameshafanya kazi sana na Ali Kiba, niliwaambia siku ya juzi. Lakini pia ukiachana tu na kuwa ni mama, ni mke wa mtu pia ambaye ndoa yake bado ni changa. Lakini sasa the way ana behave ni watu hawapendi, hawataki, hasa Waislamu wamekuwa wanachukizwa sana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu tuliamini mwanzo kwamba angekuja na kuwa mstaarabu kama ambavyo tulikuwa tunamuona anajitanda, anajifunika, anajistiri, lakini mara ghafla tukaanza kuona sasa upande wa pili wa shilingi wa mwanadada Rushaynah ulivyo, kwa sababu amekuwa akivaa vile anajisikia. Halafu kubwa kuliko ni kwamba Manara mwenyewe amekuwa hazungumzi chochote. Baadhi ya comments za watu ama maoni wanasema kwamba inawezekana huyu mwanadada amemkalia kichwani Manara. Kwa hiyo Manara bana hana kizungumzacho juu ya huyu mwanamke. Kwa hiyo chochote kile ambacho atakiamua kukifanya basi anakifanya na hakuna kitu Manara atamfanya, na ndio maana amekuwa yuko free sana. Tabia za bi mkubwa pia siku hizi tunaona ameanza na yeye kuvaa nguo za kuacha mwili wazi, kwa sababu tunajua hakuwa na hizo tabia hapo awali. Huyu alikuwa ni moja kati ya wanawake wanaojistiri sana, ukizingatia yeye alikuwa anajitambua ni nani, ameolewa na nani na ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo alikuwa anajistiri mno. Lakini siku hizi na yeye bi mkubwa huyu ameanza kujiachia waziwazi, kichwa wazi. Tukitembelea katika peji yake hii hapa Instagram utagundua kwamba zamani alikuwa anajistiri. Picha zake za mwanzo ni hizi hapa. Baada tu ya kuolewa na Haji Manara akaamua kuanza upya, akadelete vitu vingi kwenye Instagram yake na kuanza kuposti video pamoja na picha mpya hizi hapa ambazo aliziposti mara tu baada ya kufunga ndoa. Unaona alivyokuwa anafunga shungi, remba, sijui ndio hijabu, juba, nikabu, sijui. Alikuwa anajistiri sana. Baada ya ndoa aliamini kwamba anatakiwa kuishi hivyo kama ambavyo alikuwa amepambika kwenye ndoa yake. Kwa hiyo amejitahidi kuishi hivyo kwa muda kidogo. Mnaona hizi picha zote hizi ni mwanzo, wakati bado mke mdogo hajaingia kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo akawa anajitahidi sana kuhakikisha at least basi anafunika mwili wake. Lakini mara tu baada ya mke mdogo kuweza kuingia kwenye ndoa, hali ikaanza kubadilika taratibu, suruali za kubana zikaanza bwana. Tukaenda mbele, mara ghafla tunaona mambo yamewekwa hadharani, mwili wote kama unavyouona huo hapo, na hii ni mara tu baada ya Rushaynah kuingia kwenye hii ndoa. Sasa hatuelewi, huenda ikawa labda naye pia ameona mbona mke mdogo anafanya hivi, labda ndo Haji Manara anapenda hivi, ngoja na mimi nivae. Kwa hiyo akaanza kuvaa zake nguo kama hizi, anapiga zake picha za kubinuka. Sasa inawezekana pia Haji Manara, oh huyu sio yeye, oh sorry. So Haji Manara inawezekana ndo vitu yeye anapenda hivyo, kujiachacha wazi na nini, lakini bi mkubwa tunaona anafanya tu kwa sababu labda Haji Manara ndo atafurahishwa, lakini yeye amezoea kujistiri. Umeona picha zake nyingi ama video nyingi anajistiri, lakini tunaona hizi picha hapa bi mdogo alikuwepo hapa. Kwa hiyo aliweza kuvaa according na sehemu anayokwenda, na mume wake akaona kwamba hamkatazi bi mdogo, kwa labda na mimi lazima niende na wakati bwana. Sasa turudi kwa bi mdogo tukaangalie mambo ambayo yamekuwa yakiendelea na kumfanya bi mdogo apoteze point kabisa, kwa sababu watu walikuwa wanaamini angekuwa mtulivu. Sasa kwa sasa hivi watu wanaamini kwamba amekuja na kumpoteza mpaka bi mkubwa, kwa sababu bi mkubwa lazima aendane na midundo ya ngoma jinsi inavyokwenda. Sasa kama unaona bi mdogo ndo anavaa hivi tena, alafu mume mwenyewe mahaba yote anayahamishia kwa bi mdogo, basi labda nadhani hiki ndo ambacho mume anakipenda labda, na yeye sasa ameanza kuvaa vitu ambavyo bi mdogo anavivaa ambavyo yeye mwenyewe awali alikuwa havivai. Haji Manara amekuwa akiwatetea sana wake zake na amekuwa akisema hataki kuingiliwa, Kwenye maisha yake. Yani yeye anachokitaka ni kuishi the way anataka. Kwa hiyo kama mke wake ataacha tumbo nje, ataacha miguu wazi, ataacha nywele wazi, hayo sio masuala yenu ya kuyafuatilia. Nyie mindini business zenu, yeye ata mind business za kwake. Kwa hiyo kama ambavyo mnaweza kuona bi mdogo, mbwembwe ni nyingi kweli kweli. Hata kama ni wewe ndo ungekuwa bi mkubwa, unaona pisi ya mumeo ndo kama jamani nyie, yani unakaa unajua kabisa hii pisi ya mume wangu, Na unajua kabisa kwamba leo ni zamu ya mume, ya mke mwenzio, alafu unaishi kwa amani tu. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakicomment ama wakitoa maoni yao na kusema kwamba Haji Manara kinachomsaidia ni pesa. Wengine pia wanafika mbali zaidi na kusema kwamba wanawake hawa wamemfuata Haji Manara kwa ajili ya pesa, na wamekuwa wakitoa hizi comment katika pages za hawa hawa wenyewe hawa, yani hawa wake zake. Sasa Haji Manara naye waga na catch feeling na anaamua kuja na kuwachamba.
Kipi ulikosa? We mchumba ulipata cha ajabu, leo unaniacha eti unasema una bashi yako kuna beki na kupenda wewe na huyo bwana wako. Nimesema sikuachi na kupenda.
Rushaynah anaonekana bado ana utoto bado jamani. Bado ni kizazi cha TikTok, kizazi cha Tik. Ndoa inamlazimisha kukomaa, ndoa inamlazimisha kuwa mkubwa, lakini kiukweli yeye bado yuko katika umri huo wa TikTok. Lakini hata ukimwangalia tu sura yake unaona kabisa kwamba huyu bado anaonekana ni mdogo. Yani hao ni wale watoto wa miaka 95 fulani hivi huko, ndio inaonesha huyu Rushaynah ama bi mdogo ndio umri wake. Kwa hiyo ana haki bana ya kufanya mambo ya umri wake. Kwa mfano nguo, baadhi ya nguo ambazo anazivaa ni kwa sababu tu ya umri wake maybe. Lakini jamani msinichambe, maana mkawii kusema anajiendekeza bana. Halafu mkaanza kunishushia mimi kichambo. Mimi naongea tu, sina already sana juu ya hayo mambo, sina, kwa sababu mimi mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe shavurugo. Kwa huyu bana ndo Rushaynah huyu.
Tiketi zikakatwa kila kitu, bila shaka sura mbaya ni kitambo, we sasa hivi nishajipata puyakani moga manukato.
Oya mitaani niliyotoka polisi wanauza gongo, hata uwe mkwele huwezi ishi bila uongo. Mlo mmoja na bado tulibeba nondo.
Wewe, yani huyo ndo anaitwa Rushaynah aka Bi Mdogo, utamwambia nini bwana? Manara hasikii wala haoni hapo. Hakuna kitu utamwambia Manara atakusikiliza eti mke wako hivi, mke wako vile, hawezi kukuelewa wewe. Anachojua anampenda mwanamke wake huyu hapa wa chotara wa Kiarabu, nadhani chotara wa Kiarabu huyo. So mpaka hapo mimi sina la ziada. Kikubwa tu hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa. Sina la ziada. Bye bye.